Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE Konde Boy kupitia moja kati ya interview ambazo amezifanya. Hii bwana inaturudisha nyuma kidogo kipindi kile ambacho kulikuwa kuna ile moja kati ya story ambazo zilitrend katika mitandao ya kijamii, yani ukipita kwa Instagram bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend kupitiliza, ni kufuatia tukio la kusambaa kwa picha ambayo picha ile ilikuwa inamuonyesha HARMONIZE Konde Boy akiwa yuko pamoja na ALIKIBA. Ni moja kati ya picha ambazo watu wengi sana walikuwa hawatarajii kuziona hivi karibuni, kwamba kuona msanii HARMONIZE pamoja na ALIKIBA kupiga picha pamoja, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaona kama vile kuna vitu fulani hivi ambavyo hakuna maelewano mazuri sana kati yao, kwa sababu ukizingatia kwamba siku chache tu zilizopita kabla ya picha ile kusambaa ni kwamba ALIKIBA alishawahi kufanya interview kule Kenya kipindi alivyokuwa ameenda katika tamasha la Afrovasha Naivasha Kenya, ambapo akasema kwamba HARMONIZE hajawahi kuongea naye, wameshawahi kuonana mara moja na wala si rafiki yake wa karibu. Lakini baada ya wawili hao kutoka huko kurudi Tanzania walipanda ndege ya pamoja, kwa sababu wote wawili hawa bwana walikuwa wana show kule Kenya. So wakati wanarudi bwana, ndipo walipiga picha hiyo, na hiyo picha ikaja HARMONIZE akaja kuiposti siku ambayo ALIKIBA alikuwa anaenda kufanya tour yake ya The Only One King Tour maeneo ya kule Arusha, Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kili happen. Sasa kulikuwa kuna tetesi ambazo zimesambaa, watu wakiwa wanadai kwamba yani HARMONIZE ndiye aliyemuomba ALIKIBA kupiga naye picha, na pia vile vile ALIKIBA naye akaja akafanya interview na kuzungumza kuhusiana na swala hilo, kitu ambacho kuna vitu vilizungumzwa ambapo watu wengi sana walikuwa hawajaelewa sana, walikuwa hawajaelewa exactly kwamba ni nini kimetokea mpaka wawili hao wakaonekana wamepiga picha ya pamoja. Lakini baadaye ni kwamba mpiga picha wa HARMONIZE ambaye anafahamika kwa jina la Jabulanti alikuwa anatamani sana kufanya hivyo, na yeye ndiye alienda aliwaona wamekaa pamoja, hivyo basi akaenda kuwaomba awapige picha. Hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Jabulanti aliexplain hivyo kwamba yeye ndiye aliyeenda kuomba ampige picha HARMONIZE akiwa yuko na ALIKIBA. Sasa HARMONIZE bwana, kuna vitu ambavyo amefunguka hapa, nataka nikusomee kitu ambacho kimehappen au story ambazo zimesambaa huko mitandaoni, ambapo kuna kauli ambayo ameizungumza HARMONIZE, ambapo amesikia akisema kwamba industry yetu ni kubwa, lakini mziki wetu bado haujafika mbali. Sina cha kupoteza mimi, kupiga picha na msanii yoyote hainipunguzii chochote, ninawa inspire watu kuwa sihitaji kuonyesha kuwa nina matatizo na mtu. Watu walikuwa wanaona hatuongei. Hata ALIKIBA alipokuwa Kenya tulikuwa katika show moja. Sijui kwa nini alizungumza vile kuwa HARMONIZE sio rafiki yake. Hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE alisema. Baada ya hapo akasema kwamba bwana, ninaheshimu maamuzi yake ya kuzungumza. Mimi pia huwa nina maamuzi yangu pia. Hivyo nilipoona Ali amezungumza vile nilijisikia vibaya kwa kuwa sisi wote ni Watanzania. Mimi na Ali hatujawahi kuwa na matatizo yoyote, sijawahi kugombana, hatujawahi kugombania demu wala sikuwa na matatizo naye yeyote, lakini na ninaheshimu kile alichokizungumza. Huo ni mtazamo wake. Hata mimi huwa napenda kutoingiliwa katika maamuzi yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya HARMONIZE Konde Boy kufuatia kitu ambacho alishawahi kuzungumzaga ALIKIBA way back, kwamba yeye na HARMONIZE sio marafiki wala sio watu wa karibu, walishawahi kuonana mara moja na hawajawahi kuzungumza. So hicho ndo kitu ambacho ALIKIBA, kitu ambacho HARMONIZE amefunguka kwamba alijisikia vibaya. Lakini hiyo posti bwana imesambaa sehemu nyingi sana, au maneno ya HARMONIZE bwana watu wameyazungumzia sana huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page nyingine hapa ameandika bwana, kupitia XXL XXL ya Clouds FM, HARMONIZE amesema kwamba alijisikia vibaya sana mara tu baada ya kuona video ya mahojiano ya msanii mwenzake ALIKIBA wakati akiwa uwanja wa ndege nchini Kenya, ambapo alikataa kuwa na urafiki na HARMONIZE pindi alivyoulizwa na wanahabari kama wana ukaribu wowote. Kiukweli nilivyoona ile interview nilijisikia vibaya kwa mara ya kwanza, nikaona inakuwaje.
Hii na huyu ni msanii mwenzangu, tena wote ni Watanzania, lakini mimi mara zote huwa naheshimu maamuzi ya mtu. Pia mimi ndiye niliyemwambia tupige picha ya pamoja tulipokutana kwenye ndege na nikaiposti kumsapoti baada ya kufahamu kuwa ana show Mwanza. Hayo ndio maneno ambayo, au hiyo ndivyo jinsi situation ilivyokuwa kule wakati HARMONIZE anafanya interview pale Clouds katika kipindi cha Double XL. Bwana, so pia vile vile sio peji hiyo tu, kuna peji nyingine hapa kubwa tu imeandika kwamba bwana CEO wa Konde Gang HARMONIZE amesema kwamba alijisikia vibaya sana mara tu baada ya kuona video ya mahojiano ya msanii mwenzie ALIKIBA wakati akiwa uwanja wa ndege kule Kenya, ambapo alikataa kuwa na urafiki na HARMONIZE kipindi alipoulizwa na swali na waandishi wa habari kama wana ukaribu wowote. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa watu bwana, baada ya kusambaa kwa posti hiyo ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo ilivyojitokeza. Kila mtu amekuja kuweka comment hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza zaidi huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Odeni, anaitwa Odeni George amesema kwamba bwana Konde Boy anavuruga lakini anataka huruma. Yani anasema kwamba bwana Konde Boy anavurugu lakini anataka huruma ya watu, fight for the fittest, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana bado anaendelea kulia tu, huyu anaitwa Isco Francis amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Muwatagi Klaus alikuwa kwao leo. Kuna mtu hapa anaitwa Anderson Siande amesema kwamba bwana ndo uache kujipendekeza kwa kumkomoa bosi wako wa zamani, yani Diamond Platnumz. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Lois Joseph anasema bwana kwamba ukome kujikomba boya wewe. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Deusi Deti Sanga anasema kwamba kwani picha ilipigwa wakirudi au wakiwa wanaenda, maana Kiba alisema sio rafiki yake akiwa anaenda Kenya. Na picha ilipigwa wakiwa wanatoka Kenya na ukaposti Kiba akiwa na show Mwanza. Acha huruma, acha huruma za mashabiki. Kuna jamaa mwingine amesema bwana huyu hapa anaitwa Mu Lika anasema kwamba bwana sio rafiki yake dogo, acha kubembeleza urafiki. Lucas JB anasema kwamba bwana dogo amekuwa akijiona yupo sahihi kwa kila jambo. Kuna mtu hapa anaitwa Joseph 5442 anasema kwamba bwana ndo alisha kukataa hivyo. Kuna mtu anaitwa Charliste John anasema kwamba bwana kujuana hakutengenezi urafiki, na hapo ndio tunapofeli sana. Sio rafiki yako wewe, sio rafiki yake. Tosha maelezo mengi zaifa, unaomba awe rafiki yako, hapo ndipo unapofeli. Bwana, watu wanadai kwamba kama ALIKIBA amekataa kuwa na urafiki na HARMONIZE, basi HARMONIZE aachane naye, aendelee na maisha nyingine, asilazimishe kuwa na urafiki naye. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hiyo situation? Wewe umeielewa vipi? Umeitafsiri vipi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.